Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NJ, Tiffah pamoja na Nillan. Unaona bwana, na kupitia akaunti ya Nillan, ambapo ni Zari Boss Lady huyo, au sio? Ya, kwa sababu hizi akaunti zinaendeshwa na wazazi wao, mama zao. Akaunti ya NJ inaendeshwa na Tanasha Donna Oketch, akaunti ya Nillan pamoja na Tiffah zinaendeshwa na Zari Boss Lady. Kwa hiyo chochote ambacho tunakiona wanakifanya hawa watu kupitia akaunti za hawa watoto, manake ni wanafanya wazazi, au sio? Ya mama zao. Sasa kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Nillan, tuliweza kuona surprise ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kumfanyia yule mtoto kwa kuweza kuchukua picha yake na kuweza kuposti kwenye akaunti ya Instagram ya NJ na kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Ya watu wengi waliweza kumpongeza sana Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba bwana hawa ni ndugu na wanafahamiana, hawa ni ndugu wanakuwa ukaribu na kuwepo, unaona bwana. So tukaona pia Zari Boss Lady pia naye akachukua kile kitu ambacho aliweza kukifanya Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya NJ. Zari Boss Lady akachukua ile post, ile wish, akaenda kuiposti pia kwenye akaunti ya Nillan. So ni kama wamama ndio wanaofanya hivi vitu vyote ili tu kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri kwa watoto wao. So haikuishia hapo. Tanasha Donna Oketch hakukomea kumposti, bali inavyoonekana ni kwamba walipiga simu, yani Tanasha alimpigia Zari simu. Tanasha Donna Oketch alimpigia Zari simu, then akaomba waongee hawa watoto, yani maana yake NJ akawa anaongea na kina Tiffah. Unaona bwana, akawa anaongea na kina Tiffah. NJ bado ni mzito mzito sana, mzito mzito kidogo kuzungumza. Nadhani hapa aliyekuwa akizungumza, aliyekuwa akiwa control ni wazazi, au sio? Kina Tiffah wenyewe wameshajua na nini kuongea kila kitu, lakini NJ nadhani Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba anakuwepo communication katika hawa watoto, au sio? So ni kitu kizuri hapa, maana yake ni kama Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady wanawasiliana, kwa sababu hawa watoto hawamiliki simu, wazazi wao ndo wanamiliki simu. Kwa Tanasha alimpigia Zari then waka kutanisha hapo watoto, na ndio maana hii screenshot ikaweza kutokea, NJ akiwa anazungumza na Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanamuwish, akiwa NJ manake anamuwish Nillan happy birthday. Na hapa bwana Nillan kaja akachukua hiyo screenshot alafu anakuja na kusema kwamba thanks for the birthday wish Nasibu Junior. Unaona bwana, so hapa manake Nillan anamshukuru NJ, asante kwa kuweza kunitakia heri katika siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa Nasibu Junior. Hawa ni ndugu, na Tanasha Donna Oketch anazidi kuonesha kwamba kila siku inavyozidi kwenda kwa Mungu ndipo karibu unazidi kuongezeka zaidi. Kwa Hamisa Mobetto kiukweli kule mambo bado ni magumu na Tanasha Donna Oketch kwa namna moja au nyingine inavyoonekana ni kwamba kama design ameshajitoa hivi kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ameshaona familia labda haimtaki mtoto na nini, so akaona haina haja kuendelea kung'ang'ania, so akaamua kujitoa. Sasa hivi yuko huku sana kwa Zari Boss Lady. Nataka hapa niwapitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu walisema nini kuhusiana na birthday ya Nillan. Huyu hapa alikuja na kusema happy birthday dear Nillan. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday to the coolest 7 years old. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday Koja. Koja sijui maana yake nini. Mwingine pia akaja akasema live long Toto. Akasema kwamba happy birthday to me. Yakaja akasema happy birthday Little Lion. Yakaja akasema more life papa. Sasa kwamba happy birthday to you. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba happy birthday Toto ya Simba Santana. Du. Yakaja akasema kwamba happy birthday handsome boy. Akaja akasema happy birthday handsome. Akaja akasema pia kwamba happy birthday kakani, happy birthday Nillan Naseeb Abdul.
Okay, yakaja akasema happy birthday kijana yake Simba. Anasemaje happy birthday mtandale wetu. Yakaja akasema happy birthday, anasema kwamba we love you so much baby boy. Yakaja akasema happy birthday young lion. Happy birthday Nillan, happy birthday to you dear. Happy birthday ni ma happy birthday kama yote. Yakaja akasema pia kwamba kama unamkubali huyu mtoto gonga like hapa, okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, sasa Mama Dangote, Esma Platnumz na baba mwenyewe Diamond Platnumz kweli kabisa hawajaona birthday ya huyu mtoto. Tuweni tu wa kweli jamani, huyu sio mtoto wa Simba, ni mtoto wa Don Ivan huyu. Tena wamefanana naye sana. Yakaja akasema mind your own business brother, hasa kwamba huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz na hakuna kitu kinabadilisha hicho. Okay. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba looks just like his dad Diamond Platnumz. Happy birthday Nillan. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Prince. Akaja akasema kwamba happiest birthday Nillan. Akaja akasema pia kwamba blessed birthday Nillan. Akaja akasema kwamba happy birthday, akaweka maemoji makeki. Akaja akasema Nillan ana miaka 7 nao, mbona amekuwa ghafla jamani? So watu wanashangaa kuona watoto wanazidi kupepea, wao unakuta majukumu yanamwandama bado yuko pale pale. Sasa kwamba Nillan ana miaka 7 mpaka sasa, mbona anakuwa haraka, mbona anakuwa ghafla? Lakini ndio hivyo, miaka inasonga ndugu yangu, miaka inatembea. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.